Habari yako? Suti zinataka kufanana na kwangu.
Fresh fresh. Na nani? Lakini yako ya bei rahisi.
Na mimi semaje?
Fresh bwana.
Utambulisho wa wachezaji ulikuwa bulbul, watu wanasema hivyo. Nimekuletea maneno, umeyapokeaje?
Nashukuru kwa sababu nilikuwa natambulisha kwa niaba yao, kama wao wamependa, wao wamefurahi, basi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimetimiza malengo, tumetimiza malengo ya kuandaa tamasha bora. Kizuri hakijifichi na tamasha linafanyika hadharani. Kila mtu ameona kile ambacho wana Simba tumekiandaa, kile ambacho management tumekiandaa. Tumetumia zaidi ya miezi miwili kufikiria tufanye kitu gani bora, tufanye kitu gani kizuri. Na mimi niseme tu, this is historical Simba Day.
Wana Simba wameitika, umewaita wamekuja. Ulikuwa ukiwaambia ukisema wana Simba wanaitikia, wameitikia.
Oh.
Imekupa morali kiasi gani semaji?
Kwanza sikutegemea, nilikuwa najua changamoto ya jezi pengine ingewakatisha tamaa watu, sababu watu wanapenda kuja kwenye Simba Day wakiwa wamependeza, wakiwa na jezi zao mpya. Sikutegemea kama wangekubali kuja na jezi yao ya zamani ama na nguo za nyumbani, lakini niliwaambia muhimu ni wewe kuja kwenye tukio, utavaa nini sio issue sana, muhimu tukutane Benjamin Mkapa. Wameelewa, wameitikia, full house, tunafurahi sana. Mimi pamoja na timu nzima ya management kiukweli tumeridhishwa na tumefurahi mno kuona ya kwamba watu wetu wanatuelewa, watu wetu wanatupenda, na hii leo mmeona love ya hali ya juu sana. Mashabiki wa Simba hakuna wa kuwalinganisha nao, wako juu zaidi ya juu.
Bila shaka sasa hivi mnawaza Agosti 13 au mnawaza nini?
Yes, hili limeisha. Tunakwenda kuangalia wapi tumekosea, wapi tuboreshe zaidi msimu ujao. Unajua unapofanya kitu kizuri linakuwa ni deni, mwakani huwezi kufanya tena kama hivi, watu wanakuwa wameshazoea. Kwa hiyo unakwenda kuangalia wapi uboreshe zaidi. Tukishamaliza kikao cha postmortem, tunakwenda kuangalia sasa jambo linalokuja mbele yetu. Ni jambo muhimu, ni jambo kubwa sana, ngao ya hisani. Tunataka tuanze na hiyo.
Tuongee kuhusu kidogo performance ya wachezaji. Yule Dejan Djordjevic, watu walikuwa wanatamani aguse mpira ule mzungu. Mzungu umesema sio mzungu mpori, mzungu pori aliyomo yamo semaje?
Ameona mzungu anajua boli, mzungu anajua mpira. Yani niseme tu kwamba wakati anaingia dakika chache zile hakugusa mpira, lakini dakika chache ambazo zilikuja ikagusa mpira, kila mmoja ameona tachi za kizungu, tachi za Europe. Niseme tu huu ndio kwanza ndo mwanzo. Watu wameona hii leo yule Okwa ana balaa, alafu ana balaa tena. Chama kazaliwa upya, balaa zaidi. Umeona Sako ana hatari, Golden Boy yule. Yani kuna shida kubwa inakuja kutokea huko mbele. Kuna maafa, kuna maafa.
Wameujaza uwanja leo wana Simba, unawaambia nini kwenye kujaza uwanja tena tarehe 13?
Tukutane hapo tarehe 13 tukianza safari yetu ya kurejesha mataji yetu.
Ngao ya hisani semaji, unaisemea taratibu kiasi hicho?
Kaka, Simba simeiona? Simba ina balaa kaka. Simba hata mechi iwe kesho, sisi tuko tayari tu.
Walikuwa waamini kama semaji unaweza ukafanya utambulisho wa namna ile, ukaita mara tatu, Kibu, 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 ukawa wanaita namna ile.
Mimi nina balaa. Mimi sifananishi na yote duniani hapa. Mimi mtu hatari kaka. Mwenyezi Mungu amenibariki, ameniruzuku, nasema alhamdulillah. Lakini ni kukaa na kujipanga na kujipanga na wenzio. Wenzio wanakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Unachukua mawazo yote, unachanganya na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku, mnafanya kitu kizuri, watu wanafurahi, watu wanaenjoy. Yaani kama vile Simba Day na kesho tufanye tena.
Kuna watu hawajapenda.
Waache wafe na roho mbaya zao.
Semaji, nikuruhusu uende. Semaji, umechagua K4S Security.
K4S Security kwa ajili ya ulinzi na usalama, na tumekuwa nao tangu wiki ya Simba kwa sababu tunapita mitaani, mtu anaweza akakufanyia rabsha za pale na pale kwa sababu ya mapenzi tu. Kwa hiyo K4 wanakuwa hapa kwa ajili ya kutulinda, na hapa niko nao, nimeingia nao uwanjani kifalme kabisa.
Umenikumbusha. Ulivyoingia na kiti, umebebwa na kiti.
K4 Security hao, Skanda akatoa idea, akanambia semaji, huwezi kuingia kwa miguu kama conductor, panda hapo kwenye kiti tukubebe. Nikaambia twende kazi, usirudie mara mbili mbili.
Wale waingia kwa miguu.
Nikakaa kwenye kiti nikatulia na bebea namna hii.
Simba anaitika.
Watu wana Simba hatari hiyo.
Oh, nashukuru semaji.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.